Sasa jioni ya leo tunapoingia kumtafuta Mungu na kumuomba Mungu, tutaangalia vitu viwili. Nitangulie kusema kuwa maombi ni nafasi ambayo Mungu ametupa sisi ili tuzungumze naye. Yeye anazungumza na sisi na sisi tunazungumza na yeye. Tunamwambia mambo yetu. Kama nilivyofundisha kwenye somo la ibada, ambapo kipengele mojawapo kinazungumza maombi, na nikaeleza kwamba kuna maombi ya uwakilishi na maombi yako mwenyewe. Tunapoingia katika maombi na kumuomba Mungu, tunatakiwa kufahamu kabisa kwamba Baba yetu wa mbinguni hawezi kufanya kitu chochote bila sisi kumuomba. Hawezi. Ingawa yeye anajua kila kitu, ingawa anajua mahitaji yetu yote, ingawa anajua wewe unataka nini, ni lazima sisi tuchukue hatua ya kwenda mbele zake na kumuomba mahitaji yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na ukweli ni huu wapendwa, Mungu yeye amechagua njia ya maombi, amechagua nafasi hii ya maombi ili aunganishe nguvu zake na nguvu zetu sisi. Mungu amechagua njia ya maombi ili Mungu wa mbinguni aunganishe nguvu zake na nguvu zetu sisi, kusudi tutakapokuwa tunaondoka mbele zake, tutaondoka tukiwa na upako wa Mungu. Halafu tunapoenda kufanya mambo yoyote yale ya kimungu na mambo yoyote yale ambayo yanatuhusu, kutakuwa na mafanikio makubwa. Mungu amechagua hivyo, na kama hatuchukui nafasi ya maombi kumuomba Mungu, hakuna kitu chochote ambacho kitatokea duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi ni nguvu ambayo Mungu anataka iwe katikati yetu. Maombi ndio njia ambayo Mungu anaichagua ili kwamba nguvu zake na nguvu zetu tukiziunganisha, tunapoondoka mbele zake tutakuwa na upako usio wa kawaida. Ukweli wa mambo, kama hatuna maombi, hakuna kitu ambacho kitatokea. Niwaambie wapendwa, kitakachoendelea ni kulaumiana kwamba hiki hapana, hiki kimetokea kwa sababu ya mchungaji, hiki kimetokea kwa sababu ya mzee wa kanisa, hiki kimetokea kwa sababu ya shemasi, hiki kimetokea kwa ajili ya mtu fulani. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokuwa na maombi. Kwa sababu maombi ndio chimbuko la vitu vyote ambavyo tunavihitaji kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufungue Biblia zetu. Fungua Biblia yako Luka 6.
Luka 6 mstari wa kwanza hadi wa pili na mstari wa 14. Ikawa siku ya Sabato moja, alikuwa akipita katika mashamba, wanafunzi wake wakawa wakivunja masuke na kuyala, wakiyapukusa-pukusa mikononi mwao. Basi baadhi ya Mafarisayo wakawaambia, mbona mnafanya lisilo halali siku ya Sabato? Mstari wa 14. Simoni aliyemwita jina la pili Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo na Yohana na Filipo na Bartolomayo.
Hapa tunachokiona kwenye andiko hili, Yesu ilikuwa ni siku ya Sabato, siku takatifu. Na Yesu alikuwa pamoja na wanafunzi wake. Na baada ya kuwa na wanafunzi wake na akiwa nao pamoja, wao wanafunzi waliona njaa. Walipoona njaa, wakapita kwenye mashamba ya ngano, wakakamata ngano, wakaivunja ngano, wakaipukusa ngano, wakala. Ukienda kwenye mstari wa 14 inaelezea kwamba hao wanafunzi walikuwa akina nani na nani na nani na kuendelea. Na ukisoma kwenye mlango huu utakutana na jinsi ambavyo hawa Mafarisayo walimlaumu sana Yesu kwa sababu ya wanafunzi wake kwamba hawafungi na hawana mpango wote ule wa kuomba. Na Yesu anawaambia kwamba hawa jamaa watafungaje wakati bwana harusi yupo? Atakapoondoka bwana harusi, ndio hawa jamaa watafunga. Kimsingi tunachokiona hapa ni kwamba Mungu anataka tuunganishe nguvu yetu sisi na nguvu yake kwenye maombi. Na tukitaka vitu vitokee ni lazima tuombe. Hatuna njia nyingine. Omba, mwambie Mungu, mwambie Baba wa mbinguni mambo unavyotaka yaende. Hatuna nafasi ya kuyaacha hivi hivi tu. Lazima tuyatawale. Lazima umiliki ofisini, eneo lolote uliloko, nyumbani unakoishi na mazingira yote, lazima uyatawale kwa nguvu ya maombi. Na hicho ndicho kinachotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama huunganishi nguvu yako na Mungu kwa maombi na kusema naye, hatuna kitu tutakachokipata. Huo ndio umuhimu wa maombi. Tena tunakuwa wabaya zaidi ya wapagani, kwa sababu wapagani wanaomba kwa Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usimlaumu mtu awaye yoyote kwa jinsi mambo yako yanavyoendelea na mambo yako yanavyotokea. Usimlaumu mtu yoyote. Ni wewe mwenyewe unatakiwa kuchukua hatua ya maombi. Ni kitu cha muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima wewe uunganishe nguvu yako na nani? Na Mungu. Hilo ni jambo la muhimu sana. Ukiunganisha nguvu yako ya Mungu na Mungu, Mungu atafanya mambo.
Upako wa Mungu utakuwa juu yako. Yaani nifananishe Mungu kama sumaku. Ukishachukua chuma kikakaa pamoja na ile sumaku kaisugua hivi, ukitoa kile chuma ukienda kugusisha kwenye chuma kingine utakuta kinanasa. Kweli jamani, sio kweli? Ehe. Ndio inavyokuwa nguvu ya maombi. Muda wako wa kukaa mbele za Bwana wa kutosha, angalau ambao Yesu alisema angalau saa moja, utaona matokeo makubwa katika maisha yako ya kiroho. Jambo la pili ambalo tunatakiwa kuzingatia sana kwenye maombi, tunatakiwa tujue kwamba maombi ndiyo njia ambayo Mungu ameamua kufanya kazi pamoja na wewe. Ndio njia ambayo Mungu atapitia kufanya kazi pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Niseme tena, maombi ni sawasawa na barabara ya treni inakopita treni. Treni haiwezi kupita eneo ambalo barabara yake haipo. Lazima barabara yake iwepo. Ndipo treni inaweza ikapita. Unapochukua hatua ya maombi, unatengeneza barabara ya nguvu ya Mungu ikutembelee, ihusike na mambo yako. Tuachane kabisa na lugha inayosema kwamba Mungu mwenyewe anafanya nini? Anajua. Ni kweli anajua, ni kweli anafahamu, lakini inatutaka sisi tuamuru, tuseme yale ambayo itaifanya nguvu ya Mungu ije itekeleze yale ambayo sisi tunayataka. Nisikilizeni, sisi hatujaelewa bado. Mitume walielewa. Mitume walijua mambo haya mangapi? Matatu, ambayo ni muhimu sana. Walizijua hizi funguo tatu ambazo ni muhimu sana. Walijua jambo la kwanza, uweza ambao upo katika jina la Yesu. Halafu walijua uwezo ambao upo katika neno la Mungu, kitu ambacho neno la Mungu kinasema. Walikuwa wanaelewa kwamba Mungu alichozungumza amezungumza, na walikuwa wameelewa uweza ambao upo katika Roho Mtakatifu. Hizi funguo tatu walizitumia sana. Ndio kwa maana ukisoma Biblia wakamwambia kiwete, kwa jina la Yesu wa Nazareti, inuka, beba godoro lako uende. Jamani, si ndio maombi hayo eh? Maombi eh? Maombi haya wanaomba kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Wakaliamini neno, kupitia neno la Mungu wakasimama na neno la Mungu, wakizingatia neno la Mungu, wakajua kutoka kwenye neno la Mungu kuna uzima, alichosema Mungu amesema. Kwa hiyo maombi, tutakapokuwa tunazungumza kwenye maombi, tutasimamia ile mistari ambayo Mungu ameizungumza. Amezungumza kwa kupigwa kwako sisi Yesu, wewe Yesu, sisi tumepona. Unasimamia maandiko haya. Bwana umesema sisi hatutakuwa mkia bali tutakuwa vichwa. Unasimamia maneno haya. Haya ni maombi. Bwana, umesema kila nitakapopakanyaga tayari umeshanimiliki, kisha pamekuwa pangu. Ndio maombi. Unajua Mungu wakati wote yeye analiangalia neno lake ili alitimize. Kama hatutajua neno, tunatakiwa kujua kabisa kwamba maombi yetu Mungu hawezi kuleta majibu, kwa sababu ataliangalia neno. Hiki anachokiomba kinalingana na neno langu, ili huyu mwanangu nimpe. Na unatakiwa kujua jioni ya leo kwamba ukijaa nguvu za Roho Mtakatifu vizuri, Roho Mtakatifu ndio mtenda miujiza. Unapokuwa katika uwepo wake, Roho Mtakatifu atakuambia mambo ya kufanya. Atakuambia ombea watu wa namna hii wako hapa. Ndicho ninachokumbuka kilichotokea kwenye lile kambi la Siezi. Wakati nimefundisha Roho Mtakatifu na kuombea ujazo wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu alipokuwa ameshuka yeye mwenyewe mwenye kanisa, akaniambia ombea watu ambao wameathirika, wana tatizo la ukimwi, waite. Nikawaita, wakaja wale wadada wawili, tukawaombea. Tulipomaliza kuwaombea, siku iliyofuatia Jumatatu tukawapeleka Peramiho. Tulipowapima hawana nini? Hawana ukimwi. Bwana asifiwe. Hii ni nguvu ambayo Mungu ameiweka, anataka atuunganishe. Kwa hiyo tunapokuwa tumemwambia Mungu, Mungu atakuja, atafuata uweza wake na nguvu zake zitatufuata, ili Mungu afanye mambo kulingana na jinsi vile tulivyomuomba. Tuangalie ile Wafilipi 4 mstari wa 6.
Wafilipi 4 mstari wa 6. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Anasema tusijisumbue kwa jambo lolote. Watu wazembe usijisumbue nao, wavivu usijisumbue nao, wazembe, wakorofi, hawana hofu ya Mungu, hakuna kujisumbua nao. Sisi kazi yetu ni kuwapeleka kwenye uwepo wa nani? Wa Bwana, aamue. Wajua Mungu ndio mwenye maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna magonjwa, mwambie Mungu, unaona hili Baba, unaona hili Baba, mimi sina kazi, unaona mimi sina kazi, sina kipato, Baba wa mbinguni, unaona mimi nadaiwa, Baba wa mbinguni, mimi sina nguo, Baba wa mbinguni, mimi viatu sina, Baba wa mbinguni, mimi nahitaji nyumba, Baba wa mbinguni, mimi nahitaji suti na mimi nivae suti nipendeze, Baba wa mbinguni. Ndio tunataka kufanya hivyo. Amina. Mnaona maneno haya? Unajua ni kinyume kabisa na akili na ufahamu wa kibinadamu. Kwa sababu unapoingia kwenye maombi, utakapomwambia Baba wa mbinguni, ninahitaji hitaji hili, nahitaji hili, nahitaji hili, nahitaji hili, ukiondoka kwenye uwepo wake wa kimungu, ukitoka, Mungu ataanza kuzungumza na wewe. Hili hitaji ulioliomba nataka ukafanye hivi. Ukishafanya hicho kitu, unashangaa vitu vinafanya vinakuja. Bwana asifiwe. Ndio inapokuwa vitu vinakuja. Ukikaa serious ukamwambia Mungu, yani umemaanisha kabisa, Baba, nina tatizo hili, na tatizo hili, na jambo hili Bwana. Mimi Mungu sina mtoto, naomba unipe mtoto. Ukitoka, Mungu atakwambia ufanye nini ili upate mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ndio alivyo Mungu. Hapa anasema kabisa, msijisumbue kwa jambo lolote lile, bali kwa kuomba, kusali na kushukuru.
Biblia inapozungumza habari ya kuomba, ina maana kwamba ni kufanya maombi yenye mzigo. Kuomba ambako utaomba mpaka kuhakikisha kwamba lile jambo limefanya nini? Limetokea, limepatikana. Na kusali maana yake kwamba ni kama kumkumbusha Mungu, kuendelea kumkumbusha Mungu. Umeomba maombi mazito, unaendelea na shughuli zako, lakini unamwambia Mungu, Bwana, unajua nimekuambia hivi, ninakushukuru. Unamalizia na kumshukuru Mungu kwamba Mungu nakushukuru kwa sababu asante, umenipa nyumba nzuri, umenipa usafiri mzuri, Mungu umenipa hiki, asante, unashukuru. Unaona kanuni ya kibibilia? Ilitokea swali hapo, utashukuruje kabla hujapata? Inabidi kwanza upate kwanza, halafu ndio ushukuru. Hiyo ni kanuni ya kibinadamu. Kanuni ya kimungu, unashukuru kabla hujapokea. Mpigie Yesu makofi. Kwa nini Mungu anataka tufanye hivyo? Kwa sababu anasema hivi, watu wa Mungu wote wanaishi kwa imani, na imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, mambo yatarajiwayo ambayo bado hayajadhihirika kwenye macho haya ya nyama, lakini kule ndani kabisa 100% unasema oh, haleluya Bwana, asante kwa kunipa hiki, asante kwa kunibariki kwa hiki, asante Bwana kwa kujibu jawabu langu, asante Bwana kwa kuniponya. Mungu ndio anavyotaka. Tukifanya hivyo tayari tumetengeneza reli ambayo Mungu atapitia hayo maombi ili afanye mambo makubwa. Tukinyamaza kimya, Mungu hawezi kufanya kitu chochote. Mungu awabariki sana. Niishie hapa.